Naam, ni matumaini yetu kwamba familia hiyo itaweza kujinasua kutoka kwa mtanzuko huo na waweze kumlaza mwenda zake mahali pema peponi. Tukisonga mbele, idara ya magereza imehimizwa kutilia maanani maslahi ya waathiriwa wa afya ya kiakili na watu walio na ulemavu ambao wanazuiliwa katika vituo hivyo. Wito huo ulisheheni wakati wa dhifa ya kutoa tuzo kufuatia wiki ya huduma ya vituo vya urekebishaji tabia ambayo imefika tamati. Washiriki wa hafla hiyo walisema kuwa wahalifu walio na ulemavu wametelekezwa katika mjadala kuhusu afya ya kiakili, hatua ambayo imeathiri juhudi za urekebishaji tabia. Wakati wa hafla hiyo, maafisa walioibuka kidedea katika utoaji huduma katika idara hiyo walituzwa.
Maadhimisho ya wiki ya huduma katika idara ya magereza mwaka huu yalifikia kilele jijini Nairobi. Wadau na maafisa wa serikali wakikutana kuwatambua na kuwaenzi maafisa waliotia fora katika utoaji huduma katika magereza ya humu nchini na idara ya uangalizi wa wafungwa walioachiliwa kutoka vituo hivyo.
Our workers, our officers work tirelessly to ensure that correctional facilities are safe, secure and conducive for the treatment of offenders.
Maafisa hao walipongezwa kwa kuwahudumia wafungwa, kuambatana na wajibu wao na kulinda heshima yao.
In so doing, they contribute significantly to the safety of our communities and to the reintegration of individuals back into society as law-abiding citizens. Whether through innovative rehabilitation programs, outstanding leadership, or exemplary service, these officers have distinguished themselves as exemplary models of excellence in the correctional service. Karibu Waziri.
Akigusia changamoto mbalimbali zinazokumba mfumo wa magereza, Waziri wa Utalii na Wanyamapori Rebecca Miano alikariri haja ya dharura ya kuwashirikisha wafungwa walio na ulemavu katika mazungumzo kuhusu afya ya kiakili ili kubaini ikiwa wamerekebisha mienendo.
Inmates with disabilities, cognitive challenges, or unique mental health conditions require care that overshoots standard protocol.
Waziri Miano alisisitiza kujitolea kwa serikali kuwarekebisha wafungwa.
When we ensure that the most vulnerable among us receive the support they need, we not only fulfill our duty as custodians of justice, but also as stewards of humanity.
Hafla hiyo ya wiki moja iliyoanza tarehe 22 mwezi Oktoba iliangazia kutekelezwa kwa mwongozo wa kitaifa kuhusu afya ya kiakili na kudumisha maslahi ya wafungwa na maafisa wa magereza.
Working within the correctional environment is no mean assignment. Every day our officers face unique challenges that require not only just physical mettle and mental fortitude, but also a deep sense of empathy and commitment in the complex role of managing offenders.
John Kahiro, Kurunzi Mashinani.